Karibu tena, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu kwa lugha ya ishara ni Meresha Uwiti. Wafanyikazi wapatao 500 wa shamba la makonge katika eneo la Mogotio wamelalamikia mipango ya kufurushwa kwa lazima kutoka eneo hilo. Maskwota hao waliifunga barabara kuonyesha ghadhabu yao. Elfas Lagat anaarifu zaidi.
Ndio taswira iliyokuwa kando ya shamba la mikonge ambapo wafanyikazi hao walijikusanya baada ya kufanya maandamano ya kupinga mpango wa kuwatimua kutoka eneo la Athinai ambalo kwa miaka nyingi limekuwa makao yao.
Yule mzungu mwenye alipeana hiyo sehemu kama squatter ni Mr. Vakis na ni marehemu kwa sasa. Akaja huyo Arion ambaye sasa yeye hata mwenyewe alikiri ya kwamba yeye hajui kama hao watu wanafurishwa, ni Moses Kabaragei ndio anafurisha na hiyo tumekataana na yeye na serikali pia, ndio maana tukaita serikali ili waweze kulisikia malilio yetu.
Mimi ni mkazi na nifanyakazi wa hapa, nimelelewa hapa, nimezaliwa hapa. Na kuna kitu moja ambaye sisi kama raia wa Athenai tunadhulumiwa na serikali na raia wa area hii, na hatujui tutasaidiwa vipi na serikali.
Polisi walifika mapema na kutuliza mgogoro huku naibu kamishna Julius Kavita akiwarai wakazi hao kutupilia mbali mazoea ya kufunga barabara na kusababisha tatizo la usafiri.
The agreement we have reached is according to what they have brought to us. This was the first time to meet with them. They were complaining about the demolition of the houses and their plots. We have agreed with them that they give us 12-member committee so that we can address their issues the way they have raised there. And we have agreed by tomorrow morning we'll meet with them and give us that chronology event so that we can see the way forward.
Mwakilishi wa wadi Bi Irene Cheruiyot aliwaahidi wakazi hao kuwa malalamishi yao yatatiliwa maanani hapo kesho. Aidha, uharibifu wa nyumba wanamoishi maskwota hao unadhihirika ikiongeza simanzi ya watu hao ambao kwa sasa wameapa kuwa katu hawang'atuki. Nikiripotia KTN News kutoka eneo la Mogotio, kaunti ya Baringo, jina langu ni Elfas Lagat.